Kuna hizi hapa ni screenshot za mazungumzo kati ya mwanamke mmoja wa huko nchini Kenya na huyu ni manager rasilimali watu, yani HR, Human Resource Manager, ambaye anaitwa Mr. Gerard kama ambavyo amemsave hapa. Sasa hii conversation ilitokea Julai 18 mwaka huu 2022. Ni mpya kabisa, siku kama tatu zilizopita, ambapo huyu dada ambaye hajulikani ni nani, na of course pengine yeye ndo ambaye amesambaza hizi screenshot kwa sababu kilichomtokea kimemuuma sana. Anaanza kwa kumsalimia jamaa, good afternoon, hello, please reply. Yani amemtumia jamaa kachuna, akamwambia hello kama kumshtua, akamuuliza tena please reply, ndo hivyo. Halafu jamaa baadaye ndo akamjibu hello. Then msichana akamwambia I'm from work but nimeambiwa na manager kesho nisiende job, kwani shida ni gani? Alafu bwana Gerard HR akasema you have been fired, your deal is over in your company. Angalia alivyomjibu kiukavu sana. Dada akashangaa what? Akaweka emoji ya kulia. Nilifanya nini? I have been hard working, nilifanya nini? Jamaa akajibu someone is going to replace you so there is no need of you coming back. Na mtu tayari wameshampata, kwa hiyo anaambiwa bibie kwamba asirudi tena kazini. Bibie anasema but you promised me that I will be there permanently. I sacrificed myself to secure that chance and now unasema nimefutwa kazi. Anaeleza kwamba jamaa alimwahidi atafanya hapo kazini muda wote na alijitoa mwenyewe kwa ajili ya kupata hiyo nafasi. Halafu jamaa akamchunia, akaendelea kujibu what did you tell me? Uliniambia nini? I sacrificed my body, I betrayed my husband just to secure that job. Halafu mnanifuta. Why me, Gerard? Nilikufanyia kitu kibaya? We have been sleeping together, kila kitu najisacrifice just to please you. Halafu anaeleza kwamba alijitolea mwili wake, alimsaliti mumewe kwa ajili ya kupata tu hiyo kazi. Kwa nini anakuwa yeye? Wamekuwa wakilala pamoja na kumfanyia mambo yote hayo, lakini ndo hivyo jamaa akamfanyia hivyo. Bado akaendelea kusema you are the HR in that company, you have the power to defend me, mbona unisaidii? Jamaa akajibu mimi sijakufuta, manager is the one who has done so. Jamaa majibu yake ni mafupi mafupi tu, but you have the power to help and defend me, kwamba wewe una nguvu kama HR ya kunisaidia na kunilinda. Gerard akamjibu I won't do that, focus with your marriage, thank you for your time. Kwamba siwezi fanya hivyo, weka mawazo yako yote katika ndoa yako, asante kwa muda wako. Alafu bibi akasema yani unasema hivyo serious, after using me, after betraying my husband, unasema saa hii ni focus na ndoa yangu, you are a devil Gerard. Unaona hapo ni kwamba sasa anashangaa huyu Gerard vipi, mbona anamgeuka? Gerard akamjibu the person who will replace you is my wife. Sasa niache wife yangu ukuwe wewe, it can't be. Kwa hiyo hapa anamwambia kitu kibaya zaidi kwamba mtu ambaye atachukua nafasi ya huyu bibie pengine katika hiyo ajira ni mkewe Gerard. Kumbuka hapo anamwambia haya baada ya kumtumia kulala naye, kufanyaje. Sasa nadhani kashamchoka hapa, kampa shavu mkewe. Lakini kule mwanzo unaona alikuwa anaongea kwamba ni manager ndio ambaye amemfire. Akasema I knew you were the one who is behind this. Umenitumia saa hii unaniacha tu hivyo. Kwamba alikuwa ameshacheza machale, kwamba hata yale majibu mwanzoni alikuwa anaonekana huyu jamaa HR ndo atakuwa amehusika, sio bosi wao au nani. Then hapa Gerard akamjibu sleeping with you doesn't mean that you can control me. I choose what I want, I make my own decision, we are done. Anamwambia kwamba kulala na wewe haimaanishi kwamba unaweza ukanicontrol, na chagua nachotaka na kufanya maamuzi yangu mwenyewe. Tumemaliza. Hapa bibi akakasirika akasema go to hell, akaweka emoji za kulia. My family is depending on me. Mume wangu ni mtu wa mjengo, mimi ndio naisaidia familia, halafu unanifanya hivyo. Karma will come to you. Akaendelea kuandika, jamaa akamchunia tu mpaka hapo. This is not fair, umenipa aibu maishani. Sasa hapo hizi hazifiki, nadhani alishablokiwa kwa sababu unaona tiki hapa zinaonyesha kwamba message haijasomwa. So hii baada ya kumjibu yule we are done ni kama alimblock hapa. Kwa hiyo hizi zingine zilizokuwa namjibu jamaa alikuwa hazipati, lakini amesema this is not fair, umenipa aibu maishani, familia yangu itakula nini? Please help me Gerard, so you have blocked me, thank you. Story ikaishia hapo. Mtu yoyote ambaye alisambaza hizi screenshot ama hii conversation akaandika hapa chini, mabosi please don't take advantage of the people looking for jobs. Ladies please respect yourselves.
Jamaa akamtumia huyu binti ama huyu mke wa mtu, baada ya kumchoka kamfukuza kazi. Kwenye ile kazi kamweka mkewe, na jamaa kashamtumia hivi. Bibie kamsaliti mumewe, na mumewe pengine hata hajui kinachoendelea. Mumewe ni mtu wa nyumbani, maana yake hana kazi, yeye ndo anaibeba familia. Alafu ndo haya yametokea, kafukuzwa kazi. Sasa hawa ni Nairobi Gossip Club wameweka hii, wakasema your thoughts, wakiuliza maoni ya watu. Wengi wanacheka, wengine wanalia, wanafanyaje. Huyu mwingine anasema so sad, this is assault. Kwa hiyo anasema ni huzuni na vile vile ni kama shambulio hivi. Basi hizi ndio vitu zinaendelea Eldoret. Okay? Alafu huyu anacheka tu, haha, women. Then what did she expect though? Mwanamke mwenzake huyu anasema hivyo. Respect your bodies, my sisters, please. Nobody is gonna leave his wife for you but because he lied a finger on you. Unaona, kupata hii mali tu bora ukuwe manager. Mambo ni most. Ameamua kubadilisha stock. Huyu hapa anasema she cheated anyway. Akule huko ai. Kama si vile amefutwa bosi wake, hangewahi jua alicheat. Which karma is she talking about? This happens all over. Desperate women get such bosses. Wanafanyiwa hivyo, then they get a reason to fire you if they get a new catch. You reap where you planted. It was a bad seed. Wow, I'm just shocked like WTF. Mwingine anasema, why risk your body to get a job? I see the point there. This economy makes people do things they never wanted and embarrassing. I pray for good governance to help youth and others secure jobs. For her, it is a lesson learned. Wanasema ni masuala ya uchumi yanafanya watu wanafanya vitu vibaya, lakini ndio hivyo, wanatamani kwamba serikali ifanye jambo kwa ajili ya vijana kuweza kuwasaidia, sababu hii ni hatari kwelikweli. Huyu hapa anasema, you didn't disrespect your husband, you disrespected yourself. That door was not supposed to be open because another better door was supposed to be open. But you decided to break down the door and enter regardless. Shame on you. Shame on you, woman. We lose jobs. Always be patient. God has better plans for you. Anyways, don't cry for the split milk. Zururisha kahawa kuna baridi. Okay, anasema tu kwamba hakumkosea heshima mmewe, alijikosea heshima mwenyewe. Huo mlango hautakiwa kuwa wazi. Kulikuwa sababu kulikuwa kuna mlango mwingine bora zaidi ambao ulitakiwa kuwa wazi, lakini ukaamua kuvunja mlango na kuingia hivyo hivyo. Aibu kwako, aibu kwako mwanamke. Tunapoteza kazi, kwa hiyo kuwa mvumilivu. Mungu ana mipango mikubwa zaidi kwako, na kumshauri kwamba pengine auze kahawa kwa sababu kuna baridi. Lakini ndio hivyo, kiukweli huyu HR alichokifanya ni unyama mkali sana. Kwa nini anamfanyia hivi mwanamke wa watu? Na imagine kamchezea anavyotaka, alafu alipopata alichokuwa anakitafuta kampiga chini. Mwanamke ndo huyu, hana kazi, kaisaliti ndoa yake. Inakera alichofanyiwa huyu bibie. Pamoja na kwamba alikosea, kafanya jambo baya kabisa kwa mumeo kuisaliti ndoa yake, lakini kiukweli huyu jamaa alichokifanya Mungu anamuona. Lakini kwa upande wa wanawake na wao vile vile, unaona sasa haya ambayo yanaweza kuwatokea. Can you imagine hii aibu? Au sasa hapo mumewe akija kugundua hii story. Just imagine mwanzo wa shida nyingi zaidi. Hii itakuwa kama trailer tu. Hebu niambie mtazamo wako ni upi? Your thoughts for real.